Ina maana kwamba pamoja na maendeleo haya yaliyokuwepo, kuna platform nyingi za kuweka albums na nini, bado umekuwa na shaka kidogo na namna biashara inavyoenda.
At least sasa hivi kwa sababu ya hizi digital platforms na ambayo hiyo pia itategemea na pushing yako, namna gani ambavyo unaweza ukasukuma ili uweze kupata namba nyingi ambazo zinaweza zikarudisha investment ambayo utakuwa umeifanya kwenye hiyo album.
Yeah.
Lakini mimi naendelea tu kurudia kuambia kwamba album nyingi bado watu wanafanyia ni ile tu profile na kutanua catalog, lakini kusema kwamba success ya mauzo ya albums bado kwa nchi yetu, bado kwa Afrika Mashariki. Yani ile kwamba mtu katoa labda album umesikia imegonga labda nakala milioni 10, unit milioni 10 ambazo zinaonekana in real money. That's what I'm talking about. Achana na hizi namba za kuongeza.
Okay.
Yeah, lakini ni kitu kizuri msanii kuwa na albums kwa sababu ni profile. Kwa upande huo mimi namuelewa msanii nikisikia anatoa album.
Hivi Jo, inawezekana ikawa ni ngumu bado kufikisha labda kugonga kopi 500,000 ama milioni hivi, eh? Kwa sisi.
Kugonga, sasa unagongea wapi?
I mean kuiuza yani like hiyo a million physical copy zamani, but now labda tunaweza tukafanya hiyo kwa siku hizi
Physical copy kwa streams.
wanafanya makisio streaming, wanaikisia kwamba ingekuwa physical copy ingekuwa kiasi hiki.
Yes.
Kinachoingia kwenye streaming, naweza nikakwambia kwamba kipindi kile ambapo tunatoa album kwa Mamu, ulikuwa ukigonga kopi 50,000, yani kanda zile cassette 50,000 au 100,000, ni hela nyingi kuliko sasa hivi ukiingiza nani watu 100,000 wakistream.
Yeah. Yeah. Hiyo ni kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo hata hela ambayo inaingia kwenye streaming sio kihivyo, ingawa ipo hela.
Okay.
Sio kihivyo, lakini ingawa ipo. Na especially pia lazima ujue kwamba hizi digital platforms zinavyofanya kazi kwa wasanii wa Afrika, especially huku kwetu pia, ni tofauti na zinavyofanya kazi kwenye nchi ambazo zimeendelea.
Yeah. Okay. Sijui, I don't know, uliwahi kufanya research yako labda kuhusiana na watu wa hip hop ambao wanauza hii wenyewe sasa kwa email? So unajua kuna jamii ya watu wa hip hop ambao wao wameamua wanaziuza hivi hivi kwa email tu, sasa hivi anakutumia na wana base yao, na ukizungumza nao wao wanasema kwamba bwana, mi inaniridhisha na nini.
Yeah.
Sijui ulifanyia utafiti nao pia ukaona hailipi ama?
Staili ya kutengeneza CD wenyewe, sisi wenyewe kama Weusi tushawahi kutengenezaga, kuna albamu yetu tulitoa ya Weusi.
Ya AOS, yeah.
Tulikuwa na CD zetu wenyewe ile pia.
Okay.
Yes, tulikuwa tunauza wenyewe CD. Yeah. Kwa hivyo kuna hela unaipata, lakini sio kwa ukubwa, kwa sababu hiyo network, unajua ukitoa album sasa hivi itakuwa umetoa, sema ukishatangaza bana nimetoa album, mtu wa Kahama pale akiingia Kahama town akute kuna kituo pale sehemu ambapo anaweza akaenda akakutana na physical copy ya Joh Makini akanunua, mtu wa Mwanza, mtu wa wapi, mtu. Sasa target yako kama nataka kuuza copy milioni 1 utazibeba kwenye begi gani kopi?
Yeah. Ah, si taratibu taratibu. Mdo mdo.
Mimi sio kwamba nadogosha watu wanaofanya hivyo, mimi naunga mkono sana kwa sababu unajua muziki ni maisha yetu na kila siku tunarekodi muziki, so unakaa nayo ndani ya nini. So sometimes mtu anaamua tu kuwa na project, zinatoka project, na ndivyo ambavyo tunakuwa tunaweza kujenga music industry yetu, kwamba lazima tuwe na wasanii wenye profile kubwa na catalog kubwa, sababu pia sio kwamba hakuna hela kabisa.
Yeah. Okay. All right.
Sasa hivi pia kwenye streaming kuna kiasi fulani vya hela vinakuja, ingawa ukitaka kuingia katika mifumo ya hao magiant ambao wanaweza kukuwekea strategy za wewe kusukuma streaming nyingi ambazo utaenda utaona fedha fulani, ndio kuna hizo ndoa za maisha.
Okay. Yeah.
Unapigwa, kuna mikataba inapigwa, kuna wasanii hawasemi, lakini wengine wapo kwenye struggle kwa sababu zile hela hazirudi in cash money.
Yeah.
Yani ukishapewa dola 500,000 as an advance, uwezi ukachoka ukaenda ukaja benki ukachukua dola zako 500,000 ukasema unarudishia jamaa. Ile mkataba haisemi hivyo, sema utarudisha hizo hela kwa staili ambayo ya muziki.
Du.
Sasa na transparency kidogo nayo inakuwa hapo. Kwa hiyo wewe unaweza kujikuta wewe unapiga tu mzigo wa siko, unanielewa?
Wana struggle, okay.
Ehe, ndio maana unaona mara nyingi watu wanataka kufanikiwa katika hiyo sekta, lakini unasikia mtu anaingia mkataba na Sony afu na I'm sorry to say this, na nani kubwa, afu baadaye unasikia mtu ana struggle kuvunja mkataba.
Yeah. Kuvunja mkataba.
Sasa unajiuliza why? Kwa nini? Lakini dola 200,000 kwa kibongo bongo ukiwekewa mezani au 300,000 ni kama milioni 700 hivi. It's a lot of money. Lakini ile hela umepewa ni kama wewe una shamba afu mtu akakuletea mbegu akakupa hela ukanunue mbegu, uweke miundombinu ya maji, ulime, Upande, upalilie, vitu virutubishe mazao yale sasa. Yeye ndo anakuja Ni ya kwake.
Anakuja kuyachukua.
Ndio hivyo biashara inavyofanyika.
Okay.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam.